Wewe.
In this country pesa inakosekana, pesa ya kufund elimu, lakini kuna pesa inapatikana ya kucompensate mtu ambaye hafanyii hii nchi kazi. That is total stupidity. Na hii ni kitu ambayo hata koti imekuwa ikiangalia, inaona William Samoei Ruto amekuwa na hiyo tabia ya kulipa watu ambao hawafanyii nchi kazi na pesa ya wananchi. That is one of the issues tunafaa to condemn. Na tuna advise the court, if ni ukweli anafaa compensatiwe, the best thing ni arudishiwe ofisi yake ili alipwe kwa kazi ambayo atakuwa anafanya. Bunge power. Na mimi niwaambie hivi, hii nchi mahali tunaelekea, we need somebody to fix this country. Ana receive pesa. Ni either muamue, ni either wananchi, wewe mzee, ni either koti iamue Kithure Kindiki aserve unpaid ili hiyo mshahara ipewe Gachagua. Rather that Gachagua either arudi kuwa DP alipwe akifanyia wananchi kazi. But in this country,
Wewe.
Wewe, In this country pesa inakosekana, pesa ya kufund elimu, lakini kuna pesa inapatikana ya kucompensate mtu ambaye hafanyii hii nchi kazi.
Wewe.
That is total stupidity. Na hii ni kitu ambayo hata koti imekuwa ikiangalia, inaona William Samoei Ruto amekuwa na hiyo tabia ya kulipa watu ambao hawafanyii nchi kazi na pesa ya wananchi. That is one of the issues tunafaa to condemn. Na tuna advise the court, if ni ukweli anafaa compensatiwe, the best thing ni arudishiwe ofisi yake ili alipwe kwa kazi ambayo atakuwa anafanya. Bunge power. Na mimi niwaambie hivi, hii nchi mahali tunaelekea, we need somebody to fix this country. And somebody to fix this country is none other than Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Thank you, brother.
Na Mark, nikimalizia, juu unajua nimetoka nje ya topic kidogo.
Haina shida, hujatoka nje.
Mimi nataka kuambia hivi, ndugu zangu, watu wamekuwa wakisema ati Matiang'i ni mole wa Uhuru Kenyatta. Hiyo ni jinsi wengine wanasema.
Wewe unatukosea heshima sasa wewe.
Lakini niwaambie ukweli wananchi, Dr. Fred Matiang'i wakati alichukua Ministry ya Education hii Kenya, kila mtu akina Mark walifanya mtihani mbele yetu, hata pengine hata yeye alikuwa ameibia mtihani, lakini venye Dr. Fred Matiang'i aliingia, ali make sure kila kitu imerudi kwa line, aka make sure wanafunzi wameanza kuingia shule. Wananchi, nataka niwaulize, ikiwa mnasema ni mole Uhuru Kenyatta, si Uhuru Kenyatta alileta last mile na stima zikaingia? So hata mwingine akikuja anaendelesha stima, kuna makosa?
Mzee, unatukosea sasa.
Ikiwa wale ambao walikuwa Walishindwa, this country is capable.
Unatukosea.
This country is capable of doing everything and we no longer need a politician. Na Bwana Spika, nikimalizia, nataka niwaambie, in the year 2023 February, ngoja wewe, in the year 2023 February it was gazetted that Kenya Pipeline imepewa 40 million ili iresume na activity zake, Bunge power. Na hiyo sauti ilikuwa imetoka State House. Then saa hizi the same same State House ikadeclare kuwa imeuza 40% to Uganda ya the Kenya Pipeline. Na saa hizi wanataka eti pesa yetu wa Kenya ichukuliwe iende investiwe Uganda. Sasa refinery ikuwe Uganda, tunarudishiwa mafuta. Crude ikuwe inapitia hapa, si tunarudishiwa finished product. That is what a politician can do. But let me surprise you, a manager can do contrary to that. Manager atajua venye refinery yetu itarudi normal. Hii nchi tuko na refinery, venye itarudi normal, Wananchi wa Kenya,
Wewe. Tunacheka na wewe na unatusumbua.
Wananchi wa Kenya wapate ajira kwa refinery zetu.
Hebu deal na yeye.
Venye nchi yetu refinery yake ikirudi active, sisi ndio tutakuwa tunauza mafuta.
Unatusumbua huyu.
A manager, a technocrat who is a manager. Nyamaza hapo. Wewe mzee, wewe. A manager like Dr. Fred Matiang'i ata make sure the executive haina politicians, iko na technocrats. Na ndio maana hii Kenya saa hizi tunashindwa venye tunaendelea because ya politicians kama Mbadi, kama Murkomen na wale wengine wote ambao wako kwa executive, akina Opiyo Wandayi. If we had a technocrat there, hii nchi ingeendelea vyema. So Mungu abariki, Mungu abariki Kenya.
Ochieng, uje uendelee.
Asanteni sana.
Na mvua naona inakuja, kwa hivyo mtakazakaza nini?
Ochieng, najua akishaanza kuinject ya Linda Mwananchi.
Haya. Comrades power. Comrades power. For purposes of introduction. Mimi ni Ken Ochieng, leader of government business hapa Bunge la Wananchi. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah kwa bunge kubwa. Naambiwa na Mheshimiwa Spika na naibu wake, mada ya leo ni events za Sunday na labda hiyo impeachment process.
Pandisha juu kidogo. Pandisha juu.
Nataka nianze nikisema mimi mwenyewe sikuenda Kisumu, nilikuwa naona TV. Lakini nashukuru on the same day Gor Mahia walikuwa wanapambana na AFC hapa. Na I want to congratulate supporters both wa Gor Mahia na AFC wenye walitoka, wenye wa Nairobi na wenye walitoka nje ya Nairobi walikuja hapa, tukaona tu mpira, ile mambo iko kwa field. Off field hatukuwa na any negative incidents, kwa sababu sasa hiyo ingepatiwa political interpretation zingine very negative. Nataka tena niseme huko Kisumu, vuguvugu la Linda Mwananchi ni vuguvugu, eh? Walikuwa na mkutano huko, na tena nashukuru sana huko pia hatukuwa na hii drama ya nje ya kiwanja mingi, ile ingesomeka vibaya. Sasa let me get straight to the point. Mimi nilisikiza hao kuona TV kwa sababu K24 na hii TV ingine tunajua mkubwa wao ni nani. Alipatia wa live coverage the whole day. Sponsor wa Linda Mwananchi alikuwa anawapatia free media. Na kwa hiyo Babu Owino, kama mlikuwa mnamsikiza, alisema at least yeye kwa hiyo rebels ile ametangaza yeye 2027 anasimama governor Nairobi. Mlisikia hiyo au mkusikia? Akasema 2032 atasimamia, atawania kiti ya urais. Sasa mimi niko na some unsolicited advice. Babu Owino kweli amesema anasimama governor Nairobi na ni haki yake. Lakini swali yangu kwa Babu Owino, kura ya governor ya Nairobi inapatikana huko Vihiga ambapo unazunguka? Mimi nauliza Babu Owino, kura ya gavana ya Nairobi inapatikana Mombasa huko mnazunguka na hii Linda Mwananchi? Mimi nauliza Babu Owino, kura ya gavana ya Nairobi inatafutwa Kuwuor huko Kisumu mahali ulikuwa. Sasa Babu Owino, kama ni excitement ama huko umefikiria hivyo, wewe sasa rudi Nairobi, uuze sera Nairobi. Na ujue kwa hii kinyang'anyiro ya gavana ya Nairobi unapambana na Johnson Sakaja na Gakuya na wengine wenye watakuwa. Babu Owino, nakukumbusha William Ruto sio candidate wa gavana Nairobi. Sasa toa jina ya William Ruto kwa mambo ya, na ukikuja hapa ukuje uuze sera, waambie hii watu wa Nairobi una mpango gani nao. Na sasa nikiendelea, at least wewe kwa hiyo watu wanne, wewe sasa unamuona sasa umeanza kuona umeshatangaza nini unatafuta. Nataka nikuambie uguze ndugu yako Sifuna. Namwambie pia yeye afikirie na atangaze wazi yeye anataka nini. Eh? Atangaze wazi anataka nini. Juu sasa ndio tuanze kwa grade na tuwaambie mali wa. Eh? Sasa tunapatia at least Babu ametangaza. Sifuna pia tunampatia muda. Kuliko kuzunguka.